Mstari wa 11 katika mlango ule wa 7, maandiko yanasema, basi ikiwa ninyi mlio waovu mnajua kuwapa watoto wenu vipawa vyema, je, si zaidi sana Baba yenu aliye mbinguni atawapa mema wao wamwombao? Basi yoyote myatakayo mtendewe na watu, nanyi watendeeni vivyo hivyo, maana hiyo ndiyo torati na manabii. Angalia neno la Mungu linavyotuhakikishia. Na Biblia na neno la Mungu linasema ya kwamba Mungu analiangalia neno lake ili apate kulitimiza. Na shetani anakazana kuondoa ukweli katika hilo neno. Anajaribu kuondoa ukweli kwamba halitawezekana lile ambalo wewe unalihitaji kutoka kwa Mungu. Na mimi asubuhi ya leo nataka nikuambie wewe ambaye umeamua kuamka muda wa saa 10 unakimbilia katika ibada hapa usharika huu wa Kijitonyama, unakimbilia katika usharika, mimi nataka nikutangazie katika jina la Yesu, Mungu hajawahi kuchoka, Mungu hajawahi kushindwa, Mungu hajawahi kuona ya kwamba wewe unafanya cha ajabu. Mungu anajua unachokifanya ni cha thamani na wala hata kuacha. Shetani muache afanye afanyavyo, lakini kile unachokiamkia asubuhi na kukimbilia kwenye madhabahu, lazima Mungu wa Ibrahim na Isaka na Yakobo atakitenda katika maisha yako. Na watu watajiuliza maswali mengi wakisema, wewe hiki umepatia wapi? Wewe utasimama na kusema ya kwamba huyo ndiye Bwana atendaye miujiza. Wale waliokutazama wakingojea aibu yako wataona ukiinuka na kushangilia, maana Bwana hata kuacha uaibike. Yeye alishaaibika mara moja, wala aibu yako haifai chochote. Yeye anatosha katika ile aibu aliyoipata pale msalabani. Wako watu wanakusudia kuona aibu yako. Usikate tamaa katika kuomba. Nimemuona Mungu katika maombi. Nimemuona Mungu katika maombi. Nimeona Mungu akitenda mambo mengi katika maisha. Ninaposimama na kuthubutu kuhubiri katika madhabahu ya kwamba usikate tamaa wala usirudi nyuma, wala kila ambacho unakiomba, ukiona milango hii imefungwa na milango hii imefungwa, nataka nikwambie Mungu atatokelezea mkono wake juu, atakunyanyua hapo na utaondoka, wala hawataona mlango ambao umepitia, maana Bwana wa majeshi anao uwezo wa kutenda mambo ambayo kwa jinsi ya kibinadamu hakuna mwanadamu anaweza kuyafanya. Ninajua unaweza ukawa katika biashara ama katika kazi unayoifanya unapitia mambo magumu sana, lakini wacha nikwambie, wakati watu wanaenda Bagamoyo, sisi tunakimbilia kwenye madhabahu ya Mungu aliye hai. Wakati watu wanakwenda huko mbali kutafuta uchawi na ushirikina, sisi tunalikimbilia jina la Bwana wa Mungu wa majeshi, yeye ambaye alishinda vita vyote vya ulimwengu, wala uganga wala ushirikina havitakuweza. Wakati wanapasua mayai wanaweka juu pale kwenye milango ya kuingilia, sisi tumeibeba damu ya Yesu ya kubadilisha matakwa yao, ya kubadilisha mipango yao, ya kubadilisha kusudi lao, ya kwamba hakuna kilicho juu zaidi ya hiyo damu ya thamani ya Yesu Kristo. Nataka nikutangazie, maadui zako watakuona ukipanda juu, maana Bwana aliangikwa juu na kila jicho likamuona ya kwamba ameshinda kifo na mauti, na mpaka leo amekaa mkono wa kuume wa Mungu anatuombea. Nataka nikutie moyo katika hilo. Ninajua kuna mahali unataka kukata tamaa. Nataka nikuhimize uendelee kuhudhuria katika ibada za Morning Glory. Tumemwona Mungu akitutendea. Tulikuwa tukilala mpaka kuna kucha, mpaka inafika saa ngapi, lakini tulipogundua siri tu tukaamka mapema, tunakimbilia kwenye madhabahu ya Mungu. Nataka nikuambie, tumemwona Mungu akituvusha katika mambo mengi ya ajabu. Nataka nikuambie, tumemwona Mungu akitufanyia mambo ya ajabu. Acha nikushuhudie, kwa sababu inawezekana hujaelewa. Usiku ni usiku wa giza, na shetani na malaika zake wanafanya kazi za ajabu sana. Wamekupangia mipango mingi. Usiku kucha walikuwa wanakujadili wewe. Hao wachawi wamekukalia na vikao, Wameliweka na jina lako, wanalijadili. Wanasema ni namna gani tutamkwamisha huyu, ni namna gani tutamshika, ni namna gani tutamkamatia hapa ili asije akasonga mbele. Kweli wamekushikilia hapo, ni kweli wananena maneno ya ajabu kwa habari ya maisha yako. Lakini mimi nimekutangazia asubuhi ya leo kwa njia ya Roho Mtakatifu ya kwamba wao walifanya wakati wa giza, sisi tunasema asubuhi na mapema ya kwamba ile mipango iliyopangwa wakati wa giza tunaipangua asubuhi na mapema kwa mkono wa kuume wa Mungu aliye juu. Tunaipangua hiyo mipango ya washirikina na wachawi na waganga wote walionena juu ya maisha yako. Haleluya!